Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kusimama mahali hapa. Jina langu naitwa Evaline Elibariki Sumbe. Ni mtumishi mahali hapa.
Na ndio mimi mwenyewe nami niko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni neema. Kusimama mahali hapa ni neema. Kutangaza ukuu wa Mungu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema, mama bishop au mama mchungaji, inakuwaje na leo anashuhudia? Hapana, ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatangaza ukuu wa Mungu, sio cheo. Basi kwa siku hii ya leo nimekuja mbele za Mungu. Nina mambo mengi. Pia nimekuja kumtolea Mungu sadaka ya kujitenga na mizimu. Nimekuwa nikisumbuliwa sana na mizimu. Saa ingine nilikuwa sijui, kwa sababu mume wangu yeye aliondolewa ile laana, ndipo anaweza kumuona mtu mwingine aliyefungwa. Kwa hiyo tuliweza kuishi kwa muda mrefu na yeye, lakini mimi nilikuwa kama kikwazo kwake, kwa sababu mimi nilikuwa sijafunguliwa. Mimi bado nilikuwa kama niko chini ya utumwa. Na saa ingine mambo mengi yalikuwa yanafanyika, hata akinikemea naona kama ananionea. Kumbe ni ile nguvu ya mizimu. Mimi nimekuwa kama lango la yale mizimu kuingia kupitia kwangu, kutaka kuharibu hata huduma. Nikawa sielewi, saa ingine akinikemea au ananieleza kitu kigumu, mimi nanyong'onyea sana, mpaka kuna siku nikamwambia, hivi baba, unajua ukinisemesha sijui kitu nilichofanya. Kumbe ni ile mizimu inapitia upande wangu kuja kuharibu. Na saa ingine inapitia labda kinywa changu, saa ingine ninaponena inakuwa inatoka kama na sumu fulani. Lakini ukiwa umefungwa huwezi kujielewa. Mpaka mtu anapokueleza kitu ndipo hapo unaanza kusema, ala, hivi kumbe nimefungwa kweli. Kuna siku akaniambia umefungwa na mizimu ndio maana unaharibu. Sasa yeye ananisemesha kama kunikemea, lakini mimi pale ndio nilikuwa kama nafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kweli nimefungika. Mwaka jana wakati ameondoka mwezi wa 11 kuelekea kule Sumbawanga, nilikuwa nina maombi ya kufunga. Wapendwa, niko chini ya laana, niko chini ya mizimu, lakini nilikuwa siachi kufunga wala siachi kuomba. Ninaomba nikijua kwamba nimeokoka, labda mimi ni mtakatifu. Sikujua kwamba niko chini ya kongwa la utumwa, la upande wa mama yangu, hata upande wa baba yangu. Kitu nilichogundua kwamba baba wakati amesafiri kuelekea Sumbawanga, siku hiyo nilikuwa kwenye maombi, ni siku ya Jumatano, sikuja kwenye ibada, nikawa niko nyumbani. Lakini nilisikia kutapika sana, na inakuja inafika mpaka kwenye koo, inarudi. Lakini wakati inarudi inanichoma sana huku ndani kama moto. Nikasema leo ikipanda taingiza mpaka kidole ili nichome kile kinachokuja kupanda alafu kitoke. Kwa hiyo nikawa nakemea, nikikemea kwa jina la Yesu, leo mmekamatwa mtatoka. Nakemea kwa jina la Yesu, leo mmekamatwa mtatoka. Inapanda yenyewe. Nilipoingiza kidole kilitoka kitu kizito, utafikiri damu iliyoganda. Ni kama chupa iliyokuwa imezibwa na kizibo fulani kizito. Kwa hiyo kilipotoka kile kizito nikakitapika. Nilipokitapika ndipo sasa ikaanza kutoka na kitu kingine, utafikiri sio damu, imekaa kama ugoro. Utafikiri ile dawa ya waganga waliosaga, alafu saa nyingine watu unakuta anapewa anakunywa. Mimi ikatoka, lakini ilikuwa nasikia na nguruma upande mmoja wa kushoto, alafu inatoka. Nikatapika sehemu kubwa sana. Nikawa imefika mwisho huku ibada imeisha, mke mwenzangu Esther akaja. Nikamuita nikamwambia njoo uje ushuhudie kitu gani leo nimekitoa. Akaja akaangalia, akanisaidia kuzoa kile kitu, maana ilikuwa ni mlenda mkubwa sana, yale mate ambayo ukiyavuta unaweza kuvuta kutoka chini mpaka hapa, bado yanavutika kutoka chini. Akayatoa. Lakini nikamshukuru Mungu pia, nikasema Baba asante kwa sababu unaendelea kunifungua. Nikaendelea tu kuomba. Wakati mwingine nikawa baba yangu ana ile kitu ya kukoroma.
Unalala usingizi alafu unakoroma, hata mtu akiwa nje unaweza usikie. Hicho kitu kikanivaa mimi, nikawa na koroma na kuwa msumbufu hata kitandani. Nikikoroma mpaka baba ananitingisha, ananiambia unakoroma, mimi nashindwa kulala. Nikawa nasikia vibaya, nikamwambia hata hali hii hata mimi sipendi. Basi wakati huo akawa anaendelea kuniombea, ikaendelea kupungua. Mama yangu alikuwa na tabia ya kucheua. Hiyo roho ya kucheua ikanivaa. Nikawa mimi sasa nacheua. Kila wakati akianza kuomba pale kwenye kiti naanza kusikia kucheua. Kitu kinapanda na cheua. Na wanaita kubeua, kubeua, nasikia kubeua, kubeua tu, yani ile ya mfululizo. Pia nikaanza kumshukuru Mungu pia kwa hilo, ameanza kunifungua. Kitu kingine nasemea vile ambavyo nilikuwa nimekandamizwa navyo, ambayo tangu nilipoanza kufunguliwa nikaanza kuviona. Kitu kingine nikawa nimeomba, lakini nikawa ni kwa sababu ya madhabahu na kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, yeye amefunguliwa. Sasa na sisi tuliokuwa tumefungwa tunaendelea kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tena nikaja nikaona katika ulimwengu wa roho, nilikuwa hivi tu najipeleka saa nyingine kwenye maombi ya kufunga na kuomba kwa sababu kumtafuta Mungu. Nikaona katika ulimwengu wa roho nimeinama katika mguu wa kushoto, nikawa nimefungwa na nyoka wawili. Yaani wameingia, naonesha wameingia ndani ya miguu kabisa. Lakini nikaona navuta nyoka kwenye upande huu hapa. Nikainama nikaona nimevuta nyoka wa kwanza, nikamvuta nyoka wa pili. Nikawa nikivuta na mtupa. Nikaona nyoka wa tatu ni kama alikuwa ameishia, amebakia sehemu ndogo. Nikamvuta nyoka wa tatu kwenye mguu wa kulia, alikuwa ndio mkubwa sana. Hapo nikamshukuru Mungu kwa sababu ameanza kufungua hata hatua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nimekuwa nikiongea, saa ingine nakuwa kama nawakwaza watu. Nikasema leo kwa sababu nakuja kutoa hii sadaka ya kujitenga na mizimu ya upande wa mama na upande wa baba pia nimekuwa nikipokea vile vitu, maana upande wa baba pia wamekufa wengi, walizaliwa 7, wamekufa wote 6, amebaki baba yangu peke yake. Na nikamwambia baba, hutakufa kwa sababu umenizaa mimi nikawa mtumishi wa Mungu, nitakuombea kwa Mungu usife. Kwa hiyo baba yangu amebaki, ndio yuko mwenyewe sasa, wa ndugu zake, wadogo zake, wakubwa zake wote wamekufa, amebaki yeye. Na pia nikasema kwa kuwa ukifungwa na mizimu saa ingine unaongea unakuwa kama mtu hakuelewi. Nikasema nitakuja mbele za Mungu niliombe kanisa msamaha kwa kila mtu niliyenena akasikia kwazo moyoni mwake, naomba nisamehe. Saa ingine sikupenda, mizimu huwa inamkamata mtu, vitu vingine vinafanyika bila mimi kujua. Naona kama nanena vizuri, kumbe nimekosea. Na pia wakati mwingine nimekuwa nikimkosea mume wangu katika huduma, namuomba leo nisamehe. Nisamehe. Nimekuwa sehemu sababu ya kupita mahali pagumu, lakini si pendekezo langu, ni mizimu imekuwa ikipita upande wangu. Namshukuru Mungu kwa yote aliyotenda upande wangu. Nimekuja na sadaka ya kujitenga na mizimu kwa sababu nimeona hata usiku wa leo, nimeona naenda nyumbani kwa kaka yangu, mahali wazazi wangu wapo, lakini nilipofika kaka yangu alinikimbia, hakutaka kabisa kunisogelea, nikawa nimesimama. Na kwa sababu niliona nimepata kibali mbele za Mungu, niliona nimepeleka kama pasipoti yangu kwenye dirisha kama vile navuka mpaka, nikaona mimi nimepokelewa wa kwanza. Na pia simu yangu niliona kama imeingia kreki, ni maana yake ni mawasiliano kutoka kwa Mungu. Nikawa nimekabidhi na ile simu pale dirishani, wakawa wamechukua wanaiangalia. Nikajua mbele za Mungu nimepata kibali, nikasema nije mbele za Mungu kushuhudia haya.
Barikiwe sana.